Siku ya jana imekuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki walio wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia sana mzee mzima Diamond toka na uanza mziki wa Bongo Flava mpaka hatua aliyoifikia kwa sasa. Lakini pia ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Diamond pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa na hamu kubwa zaidi ya kuweza kuachia video yao mpya, ambapo siku ya jana waliweza kuiachia video hiyo. Mengi yamezungumziwa baada ya video hiyo kuweza kutoka. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeonekana ndani ya video ile, ubunifu mkubwa, na watu wengi wameweza kumsifia Zuchu wa kusema kwamba ni romantic sana. Yaani kwa wale watu ambao ni wanawake wa Bongo Flava, basi Zuchu anaishika namba moja kwa kuwa romantic. Sasa utajiuliza ni kwa nini mashabiki wengi wanazungumza hivyo kuhusiana na Zuchu, lakini ni kweli kwamba Zuchu katika baadhi ya video tofauti tofauti ambazo amekuwa akionekana akiwa na mzee mzima Diamond, ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba yuko romantic katika mambo ambayo anayafanya, lakini pia katika masuala ya mahusiano. Ndio maana katika video hii ambayo inaitwa Mtasubiri iliyoweza kutoka siku ya jana na kuweza kuvunja rekodi kwa dakika 27 iliweza kufikisha viewers 100,000 katika mtandao wa YouTube, na ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa hajakitegemea. Lakini pia haikuishia hapo, kwa dakika 60 nikimaanisha lisali moja iliweza kufikisha viewers 200,000. Ni rekodi ambayo haijawahi kutokea kibongobongo, au sio? Kwa hivyo siku ya jana imekuwa ni siku nzuri sana kwa mrembo Zuchu, lakini pia aliweza kuzungumza kitu kuhusiana na rekodi hiyo. Sasa msikilize hapa then tuendelee.
Yes, 200K in just 1 hour. We're breaking another record.
Kama jinsi ambavyo umemsikia Zuchu ni kwamba anafurahia sana baada ya kuweza kufikisha viewers 200,000 kwa muda wa lisaa moja. Sasa katika video ile kuna ubunifu mkubwa sana ambayo umeweza kutumika, kwa sababu video inapoanza Zuchu anaonekana kabisa kwamba yuko kanisani, kuna mazoezi ya kwaya, wanaimba kwaya na vitu kama hizo. Lakini pia rafiki yake Zuchu ndiye ambaye alikuwa na simu ya Zuchu. Kwa hivyo Diamond alimpigia Zuchu na rafiki yake aliweza kuona ile simu ya Diamond, hivyo akamuonyesha Zuchu na kumwambia kwamba bibi wako anakupigia simu, yani mpenzi wako anakupigia simu. Na Zuchu hakuweza kuchukua muda mrefu, alitoka nje kuzungumza na bibi wake. Walizungumza vitu vingi sana kwamba kila mmoja amemisi mwenzake, na hapo ndipo Zuchu akaamua kuchukua bodaboda na kwenda kumfuata mpenzi wake ambaye hapo anazungumziwa mzee mzima Diamond. Ni story nzuri sana ambayo aliweza kuitengeneza wawili hawa, na video imeonekana iko bomba ile kinomanoma, ambapo tulishuhudia Zuchu alimfuata mzee mzima Diamond na kufika kule na kuenjoy maeneo tofauti tofauti ya pembezoni mwa fukwe, na ni kitu ambacho kila mmoja ameona kwamba ni ubunifu mkubwa ambao Diamond aliweza kufanya pamoja na Zuchu, kwa sababu toka video inapoanza mpaka kufikia hatua ya Zuchu kukutana na mzee mzima Diamond ni ubunifu mkubwa sana ambao umefanyika katika ile video ambayo inaitwa Mtasubiri, na huenda ndo sababu kubwa ya video ile kuweza kufikisha viewers wengi kwa muda mfupi. Lakini pia sababu kubwa ya kuweza kufikisha viewers wengi kwa muda mfupi ni kwa sababu watu wengi walikuwa wamesubiria kwa mkubwa zaidi kuona kwamba ni kitu gani ambacho kipo ndani ya video hii ambayo inaitwa Mtasubiri. Kingine ambacho kimeweza kuvutia wengi ni kiss ya Diamond pamoja na Zuchu. Bwana, waliweza kukisi katika ile video, na ile ilikuwa ni kweli kabisa, sio kwamba ni masuala ya editing na vitu kama hizo, hapana. Ni kweli kabisa, katika ile video inaonekana kabisa kwamba Zuchu amemkisi Diamond na Diamond amemkisi Zuchu, yaani wamekutanisha ndimi zao, wanasema kwamba mdomo kwa mdomo, au sio, nyama kwa nyama. Bwana, hii imeonekana kwa sababu kwanza Diamond pamoja na Zuchu kwa sasa skendo kubwa ni kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo katika hiki ambacho wamekifanya ni moja kati ya vitu ambavyo vinadhihirisha kweli kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na kwa upande wao mambo ni safi sana na mambo ni freshi ile kinoma noma. Sasa baada ya Diamond kuweza kukisi na mrembo Zuchu, moja kati ya watu ambao ni ya karibu sana na mzee mzima Diamond na ni kaka yake huyu anaitwa Romy Jones, aliweza kuposti kipande cha picha ikimuonyesha Diamond akimkisi Zuchu na kuandika kwamba tulisubiria kwa muda mrefu sana, hatimaye sasa muda umefika. E bwana, ni kitu ambacho kila mmoja aliweza kukishuhudia baada ya Romy Jones kuweza kufanya kitu kama hicho. Sasa wewe shabiki ambaye umekuwa ukifuatilia sana habari hizi na stori hizi kuhusiana na Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond, basi nikupe nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kinomanoma. Habari mbalimbali za mastaa na stori kali basi utazipata kupitia hapa Zedee Media.